Mtazamaji, kila kitu kikiwa shwari, tutarudi ili tuweze kusikia Mark Mutuku anataka kuyazungumza yapi miongoni mwa wale ambao wamefika katika siku ya leo. Kwa hiyo ni jambo tu la kurekebisha, hali ikiwa shwari, tutarudi kwake Francis Mtalaki ili tusikie wanahabari ama waandishi wa habari kutoka ukanda ule wa Pwani wana yapi ya kusema wakati wanaadhimisha siku hii kwa kupanda miti. Lakini kwingine kwamba viongozi wa kisiasa wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuendeleza uwiano baina ya jamii za wafugaji katika kaunti ya Samburu ili kuzima na kukomesha visa vya utovu wa usalama vinavyoonekana kuibuka upya. Katika kisa cha punde, afisa wa polisi aliuawa na wafungwa waliokuwa wakisafirishwa kuhudhuria kikao cha mahakama Baragoi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Mujibu wa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Maralal, Hieronymus Joya, visa vya utovu wa usalama vinavyochipuza vinaibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi wa kaunti hii, na pana haja ya wanasiasa kuwa mstari wa mbele katika kusaka suluhu ili kuzima visa hivyo vipya vya utovu wa usalama.
Appeal to our fellow political leaders that we need to encourage our people, and also we need to holistically collaborate in order to live a life which is worthy to make our communities also move towards a holistic development.
Visa hivyo vipya vinapochipuza, aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu Maison Leshoomo ameondolea lawama wanasiasa na kuwatwika jukumu hilo wazee wa jamii, akiwataka kutafuta uwiano na suluhu ya kudumu.
Serikali ikishikana na wazee wao, watu wataenda mbali, wale waisi wadogo wadogo. Kwa hivyo mimi ningehimiza wazee wale wa amani wanafaa kupewa nafasi, washikane na DC, washikane na madio, washikane na machief, waingie ndani ya vijiji kuongelesha vijana ili pia tuwe salama.
Visa hivyo vinapoibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi wa kaunti hii na kuwatoza kijasho chembamba maafisa wa usalama, wakuu wa usalama kwenye kaunti hii wamewataka wafugaji kusitisha kadhia hiyo ya kale.
Hii mambo ya barabara, mambo ya kupiga magari kwa barabara, mambo ya kuibana ng'ombe, mambo ya kuibana mbuzi, ngamia, jamii kwa hii jamii, sisi tungeomba watu wa hapa wachane na hiyo tabia. Hiyo ni tabia imepita, ni ya kitambo. Lazima sisi tuishi tukiwa kitu kimoja kama jamii hapa Baragoi, hapa Samburu North, kule Samburu East na kule Samburu Central.
Hayo yakijiri, uchunguzi kuhusiana na mauaji ya afisa wa polisi aliyeuawa katika eneo la Charda Baragoi kwenye barabara kuu ya Maralal Baragoi umeshika kasi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.